Sasa
Vita hivi ni kwamba kwa sababu hii nchi hawajawahi kuvamiwa wakapigana vita, ndio wanataka kupigana vita na wananchi wao, au ni kitu gani? Kwa nini yani wamejidhihirishia kwamba hii nchi ni ya kwao pekee yao? Sisi hatuna mamlaka, hatuwezi kuongea chochote, hatuwezi kufanya chochote. Hebu watuondolee ujinga bwana. Sisi tunahitaji tuandamane kwa ajili ya kudai haki zetu. Tunahitaji katiba mpya, tunataka tupate uhuru wa kuchagua viongozi wenyewe tunaowataka. Kila kiongozi serikalini huwa anawekwa na wananchi. Sasa kama amejiweka wao, sisi hatutambui. Tunataka tuweke wa kwetu sisi, watuondolee ujinga. Tunataka tuandamane kesho kwa amani na yani kwa amani na utulivu. Hatutaki vurugu zao wala hatutaki watuwekee vizingiti. Wafungue hayo maeneo ambayo wanayofunga wananchi, sisi tusipite. Sisi watu ambao tunatoka Mbagala tupite vizuri tunavyotaka, watu ambao wanatokea Kawe wapite wanavyotaka, wasituwekee vizingiti. Huu ni upumbavu. Alafu pia dunia inawacheka wanavyofanya upumbavu kama huu. Huu ni ujinga kabisa. Yaani jinsi ambavyo serikali imeweka wapumbavu huko kwenye mabunge, kwenye nini, mpaka wenyewe ni wapumbavu hadi dunia inawacheka. Wanachofanya si vyema kabisa. Yaani si vyema, watufungulie, waondoe hizo barriers. Tunahitaji kuandamana na muda ndio huu, na imebaki muda mchache umebaki, tunatoka barabarani kuanzia usiku huu tunatoka. Tarehe imeshabadilika, ni tarehe 9 tayari tunaandamana. Tunahitaji maandamano yetu yawe ni amani. Jamani, msisahau mabango. Mabango ni muhimu sana. Mabango yetu ndio yatatuelezea ujumbe wetu tunaohitaji mbele ya dunia. Na pia vile vile tuwe wengi, tutoke kwa wingi, kwa sababu wingi wetu ndio ushindi wetu. Kama ni kufa, wacha watu uwe wote, watu uwe Watanzania wote, alafu wabaki wao na wajukuu zao tu, pumbavu zao. Naomba unishushe, yaani wanakera sana, naomba unishushe kaka.
we katika hasira ya dada hiyo, pumbavu zao, naomba unishushe kwanza. Yaani wamemkera yani. Pole dada, pole. Nani Sama
Kaka Sama,
Niambie.
anaongea wa mwisho alafu nakupa kijiti.
Okay.
Kija karibu.
Tupo tunakusubiri.
Zako hizo.
Asante bro, yaani hapo cha kusisitizia tu jamani, katika upande wangu mimi naomba tuwe smart, kila mmoja awe na bango ambalo linajieleza. Nadhani kama wote tutatapakaa kuwa na mabango, tusiende kihuni, yani tusiende kama vile watu waudi, twende tuko smart, yani kila mmoja yani yuko smart na bango lake. Nadhani sisi ndio tutakuwa mfano wa kuigwa hata katika mataifa mengine. Yani kila mmoja wetu hakikisha ana bango, yuko smart, tusiende kama wahuni yani kwa kifupi mimi naomba niishie hapo, ila ninachosisitiza ni kwamba tuende smart, tuende na mabango yetu, yani kila mmoja awe na bango, awe smart. Vitu vilivyosisitizwa kama vitambulisho sijui na nini, vyote hivyo tuwe navyo, ila cha msingi mabango. Tusiende kama wahuni, ili hata kama mtu anakukamata anakufanyaje anakuadhibu, lakini una vielelezo ambavyo vinakueleleza kabisa kwamba wewe ni Mtanzania halisi, wewe ni mtu ambaye umeandamana kwa sababu ya, sio kwamba umeenda tu kwa kama vile mfanya fujo waweza kwenda kufanya vurugu na nini na nini. Yangu ni hayo kiongozi.
Asante kwa hizo dakika ambazo umbakiza dakika moja, naomba nimpe nani aongee. Moto leo, toa taarifa hiyo. Moto leo, una dakika moja ambayo mtu amebakiza hapo. Maliza toa taarifa na sio taharuki.
Asante, asante. Manake amna, sio taharuki, sio taharuki, kwa sababu niliomba pale kwa Sama, labda alisahau hapo. Naomba niende haraka haraka nisome taarifa kutoka Ikulu leo ambayo itawatia moyo wa Tanzania kutoka kesho kwa ajili ya kwenda kwenye maandamano. Nitaenda haraka haraka sana. Leo nadhani wote mnatambua kwamba baada ya tukio la tarehe 29 nchi nyingi zimetoka na kupaza sauti kuhusu matukio yaliyofanywa na serikali ya Samia, mauaji nchi zile 17 za Europe na pamoja na statement waliotoa Marekani. Marekani leo walikutana na Samia ubalozi wa Ikulu ya Chamwino Dodoma, na kwa kuwa serikali imeenda kuwabembeleza, inatoa rasilimali zetu kwa Marekani, na endapo tukiamua kwenda kulala kesho nyumbani, tusitoke nje, rasilimali zetu zitagaiwa kwa zile nchi 10.
Nuru, hiyo taarifa sio ya kweli. Hiyo taarifa kaka Nuru, Hiyo ni ya toka tarehe 8 Oktoba.
Ngoja Moto anasema hiyo taarifa sio ya kweli.
Sio ya kweli, toka tarehe 8 Oktoba hiyo taarifa. Wamejaribu, kuna namna wametenga wamefanya, lakini hiyo taarifa sio ya kweli.
Wewe taarifa umetolea wapi Moto?
Sikiliza nikwambie, hiyo barua imepostiwa kwenye Ikulu.
Balozi wa Marekani, lakini sio ya kweli kaka Nuru.
Achana na balozi ya Marekani.
Anasema Ikulu.
Hiyo taarifa imepostiwa kwenye Ikulu. Ukienda saa hizi kwenye Instagram, ingia kwenye page ya Ikulu, imepostiwa kwamba wamesaini mkataba wa kuwapatia Mahenge Graphic Project. Naomba nisome dakika moja tafadhali.
Hebu isome.
Okay. Kwa wasiojua, Mahenge Graphic Project ni project ambayo Tanzania imeingia mkataba wa dola milioni 300 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 733, na USA itafanya na kuchimba madini ya graphite Tanzania. Madini nadra ni pamoja na palladium, nickel, aluminium na cobalt graphic. Makadirio ya hifadhi ya graphic Tanzania ni tani zaidi ya milioni 17. Sawa, ni nchi ya ikiwa na nafasi ya sita duniani baada ya Turki, China, Brazil, Madagascar na Mozambiki. Akiba ya graphic ni tani 300 milioni 323, Tanzania ikichukua 5% ya hiyo grafiki yote ambayo inakadiriwa uzalishaji wake ukaongezeka kwa takriban 500% ifikapo mwaka 2050, yani 2050. Kukidhi mahitaji ya teknolojia ya nishati safi. Graphite ni madini yenye kiwango kikubwa cha carbon. Madini hayo, kundi la madini ya viwanda, graphite inaweza kutokea kama nukta na nukta kwenye mwamba, yani crystalline graphite kwenye ile miamba, sawa eh? Graphite inatumika kutengeneza penseli na vilainishi. Ni kipitisho cha joto ya umeme ambayo inaweza uwezo huo kupitisha nafasi muhimu katika teknolojia ya elektroniki na betri na panel za solar. So hiyo project wanaenda kupewa Marekani kuwabembeleza Ruvazi, kuwabembeleza kwa ile statement walioitoa. Madini ya graphite hutumika kutengeneza vifaa vya electronics, simu, kompyuta, redio, betri, vifaa vya kuyeyusha vyuma, magari ya umeme na kutengeneza vilainishi vya mitambo. Tani moja ya graphite inauzwa dola 2,200 ambayo ni sawa na shilingi milioni 5,514 milioni. So inakadiriwa hizo tani milioni 300, hizo tani milioni 300 itauzwa kwa shilingi trilioni 1.2 kwa miaka 10.
Du, nimeletewa warning hapa.
Kwa bei hiyo, naam,
Endelea, nimeletewa warning afu kumbe kuna warning karibia mbili.
okay, kwa trilioni 1.2 trilioni kwa miaka 10 hiyo, kwa uzalishaji huo itakuwa ni zaidi ya shilingi 81.2 trilioni mgodi mmoja tu. Tanzania kuna graphite ambayo dunia inahitaji, dunia inahamia huko. Serikali ya Tanzania imesaini mkataba wa dola milioni 300 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 700. Tunaelewa hizi ni mbinu za kurekebisha mahusiano na Marekani. So here's a question, sawa eh? Kwa ajili ya good faith serikali ya Tanzania imeamua kufanya hivyo ili kuenda kujilinda na kuwabembeleza, kwa kuwa Marekani walitoa statement ya kusema kilichotokea tarehe 29 hawakiungi mkono na wametoa alert kubwa sana. Je, zile nchi 17 za UN ambazo walisimama Watanzania, tukiamua kesho tulale nyumbani, wakaitwa na wao wakapewa migodi, Tanzania tutabaki na nini? So hiyo ndio taarifa nilikuwa nataka niwapatie Nuruvazi.
Shukran, nafikiri wamesikia na kwa vizuri, na wengine wameconfirm wamesema imepostiwa ndani ya dakika 5 zilizopita. So yeah. Okay brother, shukran. Nani Sama? Guys, TikTok live.
Kaka Nuru, unasikia?
Yaani TikTok naweza nikashuka nikahamia huku kwa kina Sama. Kwa sababu huku nimeletewa warning.
Kaka Nuru, nimekutagi hiyo taarifa inaonyesha hapa.
Yo.